Naam. Wanakuita nani?
Naitwa Titus Mwoki.
Titus Moki. Titus Moki, vizuri umenipa hii na umenieleza hii ni kwa sababu gani ama nia na madhumuni ya hii nini?
Hii wasomee vizuri, sisi sitaki niwadanganye sasa.
Kwanza sasa badala niwasomee, wacha tuilete hapa kamera yetu ione vizuri. Community Solidarity and Support of Pastor Ezekiel Mitangoni Mavueni Kilifi. Unaipata vizuri eh? Sasa ongea nia na madhumuni ya hii.
Hii ni kusupport pastor wetu. Juu akaunti zake zote zimefungwa, lakini zetu kama wa kanisa na wakaaji wa hapa zetu hazijafungwa.
Kwa hivyo mnataka watu watoe chochote?
Siku watoe hata kama ni nini, hata kama ni pesa ngapi. Mungu achangui, achangui Mungu.
Waweke kwa hizi namba hapa.
Waweke kwa hii namba.
Soma vizuri, soma hiyo namba.
Kuna paybill number 24 72 47. Kuna account number 07 02 52 41 27.
Taleta jina la nani hiyo namba? Mtu akiekelea hapo.
Italeta majina ya Mavueni Mitamboni. Mitangoni.
Okay, italeta Mavueni Mitangoni. Na hii ni kwa ajili ya Pastor
Pastor Ezekiel New Life.
New Life.
New Life.
Sawa sawa.
Tulipo.
Kwa hivyo mtu yoyote mahali pote pale aliko, hata kama ako nje, ako ndani ya
hata kama ako Dubai, hata kama ako Amerika, hata kama ako wapi.
Naam.
Hata kama ana travel, hata kama ako wapi.
Mtazamaji wa FocusBar TV, namba ndio hiyo hapo.
Kuna washirika mpaka Amerika.
Okay.
Na Amerika pekee yake, all world.
Na nyinyi hapa wote ni washirika wake.
Hata kwa taifa ya Kenya. Hata kwa rais wa Kenya. Wote.
Wote pia.
Wote.
Kenya amekuwa hapo.
Wote.
Alishakuja hapa.
Wote.
Hapa hapa Mavueni hapa.
Hapa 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 kanisani hapa ndani ishakuwa.
Mlimwona?
Ameshakuja akaombewa pale.
Kweli?
Ameombewa pastor huyo president mwenyewe amekuja hapa akaombewa.
Ana chance pia amekuwa.
Hata
Tulishiriki na yeye.
Pastor I mean, Rais alikuja hapa hapa.
President Ruto Yes.
Mwaka huu mwaka jana?
Mwaka huu. Yeah.
Na mkashiriki na yeye hapa.
Mwaka jana.
Hata mwaka jana.
Mwaka jana alikuja kuombewa ndio akapata uongozi wenye ako nao sasa hivi.
Hapa hapa ndani.
Hapa hapa ndani.
Mbona tujamuona kwa TV sisi?
Sasa yeye sasa ndio tunauliza kwani.
Alikuja kama private citizen.
Kabisa.
Kimya kimya tu akaombewa.
Kimya kimya akaombewa na akapata Akachukua hiyo kitu.
na akachukua ile kitu.
Yes.
Maoni yako ni gani wewe?
Sasa maoni mi pastor akuje tu, akuje aombewe watu. Watu wapone. Ni wagonjwa wamemngoja, alafu biashara tena hapa imesimama, biashara hakuna biashara hapa.
Biashara zimeisha kabisa.
Imeisha. Hakuna.
Unafanya biashara gani bro?
Aya, mimi napika chapati huko.
Chapati.
Na kazi yangu imesimama kabisa.
Siku ya kawaida huko unapika chapati ngapi?
Mimi?
Kama meza bwana inaendelea hapo ndani ni kila kitu inaendelea vizuri.
Hata meza ya bwana ikiwa hata bandoli tatu nne tunafanya, lakini basi ikiwa kama hayuko tutafanya nini sasa?
Na sasa hivi leo umepika chapati ngapi?
Sasa nifanye kazi wapi na tangu basi aende kazi iliisha. Nimetoka kwa nyumba sasa.
Ombi lako kwa serikali. Ombi lako kwa serikali, unajua utaona.
Naomba serikali tuachilie pastor wetu tuendelee venye tulikuwa tunaishi na yeye.
Washawi wanatusumbua sana washawi. Living water kuna. Washawi wanatusumbua sana usiku sasa tunaminya na washawi sana. Hakuna living water tena. Kitambara imefungwa, living water imefungwa. Kila kitu yani sasa yani washawi wanatusumbua. Komanda ambaye anapigana washawi aliwekwa ndani. Nataka huku komanda arudi hapa. Pastor wetu
Komando arudi.
Arudi. Huyu anaweza nao washawi. Tunaumia sana. Asipoachiliwa kesho.
Tunaandamana.
Tunavua chati yani tuko road yani.
Wacha sheria itafuata mkondo wake na haki itafanyika. Umesema toka?
Mimi natoka Western.
Umetoka Western.
Nimekaa hapa wiki mbili.
Hapa.
Hapa hapa mimi namngoja mpaka akuje ndio niende. Siwezi enda.
Umekuja hapa kwa biashara ama kwa maombi ndugu yangu?
Kwa maombi.
Kwa maombi.
Mimi natoka Western.
Umekaa hapa wiki mbili?
Hii ni wiki ya pili.
Sasa tangu ukuje umekuwa ukishwa.
Mimi nakaa hapa nje, nalala hapa nje.
Hapa hapa.
Hapa nje kwa vibanda.
Huku hakuna mtu unajua huko kabisa.
Hakuna mtu mimi najua huku.
So umekuwa tu ukilala hapa kwa vibanda?
Kwa vibanda mpaka nimngoja akuje.
Mchana unaingia hapa.
Mchana mimi nakaa hapa tu mpaka jioni, usiku na mimi nakaa hapa nje mpaka asubuhi. Namngoja.
Na bagi yako ndio hiyo.
Bagi ndio inatembea nayo tu.
Kila kitu iko hapa ndani.
Kila kitu iko hapa.
So mchana unakula hapa, usiku unalala hapa.
Nalala hapa.
Mimi nasubiri pastor akuje. Siwezi toka kama hajakuja. Yes.
Ulikuja kuna tatizo gani kwani? Ulikuja kuna tatizo gani?
Nilikuja niombewe shida hii mguu.
Oh, mguu.
Mguu ndio iko na shida. Yes.
Okay. Toa malalamishi yako, maombi yako, vile ungependa kifanyike.
Sasa mimi naomba tu pastor aachiliwe, hata kesho akuje, akuje aombee watu wapone. Yes, mimi namsubiri tu. Hata mguu unaona bado haijapona. Namngojea akuja aniponye mguu ipone ndio niende.
Ndio rudi, Ndio rudi Western.
Ndio nirudi nyumbani. Ndio nirudi Western. Hii mguu.
Okay.
Yeah.
Ah, sawa sawa.
Mimi nataka kuambia serikali kitu, niko na ombi moja kwa serikali. Mimi naambia huyu pastor ameleta maendeleo hapa na kaleta ajira kwa vijana wengi wenye walikuwa wanafanya vitu baya baya. Kila mtu anafanya kazi pale anaondoka vizuri.
Sasa unataka vijana wafanye kazi mbaya mbaya.
Sasa hii akisema amefunga miradi zote zenye zinafanywa pale ndani, ni kufanya sasa hao vijana wako hapa wataendelea kupiga watu ngeta, wengine watauawa. Na hizo si hatutaki sisi kama mayouth tunasema pastor aachiliwe, hana hatia. Vijana endelee kufanya kazi na hakuna kutakuwa na usumbufu tena. Hiyo ndio maombi yetu kwa serikali. Ni hivyo sasa. Natosha.
Tumeshukuru sana kwa maoni yenu, na serikali tunaamini itasimamia haki na usawa. Kwa hivyo mambo yatakuwa vizuri, watafanya uchunguzi ulio bora na sahihi na mambo yatakuwa vizuri. Mama ni dadangu wewe. Jina lako nakuita nani?
Naitwa Ann.
Ann. Wewe ni mfanyabiashara?
Eh.
Unafanya biashara gani?
Nauza soda, maji na biskuti.
Soda, maji na biskuti. Biashara imekuwaje tangu juzi? Hizi siku mbili tatu hizi mchungaji amefungiwa.
Ai, tangu pasa auze basi hata vibanda unaviona viko bure tu. Hakuna kitu, hakuna mtu tunauzia. Sasa inabidi tukule stock.
Mmeanza kula stock.
Tulianza kitambo. Tulianza tu vile alishikwa. Sasa hata saa hii hali ikirudi hatuna stock.
Maombi yako?
Mimi naambia serikali waachilie mchungaji ndio sina mambo yetu iendelee, juu tuko na familia wanatutegemea.
Serikali waachilie mchungaji.
Watakula nini?
Mchungaji akiwa pale huku mambo yanaendelea vizuri.
Haya, yanaenda sawa. Watoto watakula, watasoma.
Tumeshukuru sana kwa mchango wako.
Asante.
Pamoja. Mtazamaji wa FocusBar TV, sisi leo tuko
Mavueni.
Mavueni. Hili ni ile eneo ambalo kuna kanisa ya mchungaji Pastor Ezekiel. Mkono wangu wa kulia huko ndo kuna mijengo yote ya mchungaji, lakini sasa hii tumeambiwa tusichukue picha hapo na walinzi kwa sababu ile eneo sasa limefungwa. Lakini pamoja nami hapa tuko na mfanyabiashara ambaye ni mfanyabiashara wa bodaboda. Kwanza atajitambulisha, alafu tujue biashara imekuwaje tangu mtumishi wa Mungu amefungwa. Mambo ndugu yangu,
Poa sana. Mimi naitwa Bosi Mtoto.
Bosi Mtoto.
Bosi Mtoto.
Bosi Mtoto, wewe unajishughulisha na biashara gani?
Mimi biashara yangu ni bodaboda.
Boda boda.
Mwana bodaboda hapa Mavueni.
Mavueni mpaka Mpaka kwa Ezekiel.
kwa Ezekiel.
Hicho ni kituo tayari.
Hicho ni kituo.
Uga mnabeba shilingi ngapi kwa
100, mtu mmoja huwa ni 100. Tukiwa wawili huwa tunabeba 150.
Biashara imekuwaje tangu juzi ambapo Pastor Ezekiel amefungwa?
Tokea, kusema kweli, tokea atoke Pastor Ezekiel mpaka sasa hii biashara imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu sana, hali ngumu sana, biashara imeshuka sana.
Kwa siku wewe waga una siku yako ya kawaida?
Siku ya kawaida akiwa Pastor akiwa yuko, siku za kawaida kabisa tunabeba, unaweza toka na 2000, 1800.
Waga inakuwaje? 2000, 1800. Tangu juzi sasa, tangu mchungaji amefungiwa, kanisa lake limefungwa, kumekuwaje huko?
Tangu juzi. Sasa hii kumekuwa hali mbaya sana. Sasa hii imagine unaweza, sasa nimeshinda na 200. Tokea asubuhi mpaka sasa niko na 200.
Na mbali na uchukuzi ama mbali na bodaboda, ni biashara gani zingine ambazo zinakuwa huko?
Biashara za hapa huwa mama mboga wanafanya biashara zao, viazi karai, wazungushaji maji, nini na nini hapa, wafanyikazi wengi tu hapa wanafanya. Lakini kutokea Pastor Ezekiel aondoke mpaka sasa hii hakuja kuwa na biashara yoyote kabisa, biashara zimeshuka chini kabisa.
Wewe kama wewe unafikiria kwa nini watu walizua hizi tuhuma ama hizo tuhuma unaona kama zilitoka wapi?
Hizi tuhuma hizi ni kumharibia tu sifa Pastor Ezekiel.
Ili lengo lao liwe nini?
Iwe lengo lao wadidimize tu hizi biashara zake. Lakini kusema kweli Pastor hana makosa yote kabisa.
Watu wanatoa tuhuma zote hizo ili wadidimize biashara.
Hizi biashara zake ziende chini, lakini sasa hakuna lolote ambalo pastor anahusika nalo.
Kuna hizi tuhuma kwamba kunatolewa miili hapo ndani.
Na Milele Funeral Home wamesema waga wanatoa walitoa washai kwa fed na bodies kutoka hapa.
Hiyo yote ni uongo.
Unaona kuna
Hatujaona gari yote ya Milele kuchukua mwili kupeleka Milele pale kabisa.
Hakuna gari ambayo imeingia hapa kuchukua mwili.
Hakuna gari yoyote ya Milele hapa imekuja kuchukua mwili hapa kwa kanisa.
Unaona lengo lao ni gani? Kwa nini waseme hivyo sasa kama wanajua hawajapata milioni?
Lengo lao tu kumharibia tu sifa pastor.
Wafaidike na nini?
Endapo hakuwa na faida yoyote, lakini lengo lao tu ni kumharibia tu sifa tu ya kwamba hizi biashara zake ziende chini.
Kwani mchungaji ako na biashara gani mbali na kanisa?
Biashara ya kanisa tu niyo ya kanisa tu.
So wamemwonea wivu kwamba hawataki mchungaji aendelee.
Hiyo wamemwonea wivu tu ile kwamba hawataki mchungaji kwamba aendelee.
Wakazi kama wakazi wa eneo hili wamefaidikaje na uwepo wa kanisa hili hapa?
Uwepo wa kanisa hili tumefaidika zaidi sana.
Kivipi?
Juu kwamba hata nyumba za rent tumejenga na tumepata customer wengi tu sana.
Kwa hili eneo hili mmeweza kujenga nyumba za rental na mmepata customer.
Hili eneo. Tumepata faida sana.
Kwani mwanzoni hamkuwa na hizo biashara?
Hatukuwa kabisa, kulikuwa hatujajenga nyumba yoyote hapa kwa kanisa.
Kulikuwa msitu.
Kulikuwa msitu sana.
Kwa hivyo sasa tangu mchungaji ameweka kanisa lake hapa mmekuwa
Tumekuwa tunafanya biashara vizuri sana.
Maombi yako ni gani? Labda serikali watakusikia na pia watakuelewa pia na
Maombi yangu tu mimi kufikia saa hii ni pastor wetu aachiliwe na tuendelee na biashara zetu kawaida.
Waachiliwe, muendelee na biashara.
Tuendelee na biashara.
Wanakuita nani?
Wanaita Collins.
Collins. Unafanya biashara huko?
Sifanyi biashara, ni mwanafunzi, lakini baadhi ya ukoo ama wazazi wangu wanafanya kazi hapa ndani.
Oh, okay. Wewe ni mwanafunzi wapi?
Mariakani Boys.
Mariakani. Aha. Watu wako ndio wanafanya kazi hapo ndani. Wameajiriwa na mchungaji hapo. Oh, okay. Maoni yako ni gani wewe? Tangu juzi ameshikwa mpaka saizi watu wakoje huko nyumbani?
Hali nyingine mbaya, sio ukiangalia tayari sasa hali ni mbaya kulingana na uchumi. Ona unga wenyewe ndio huo. Kwenye ilikuwa kesho wengine wanatazamia maandamano, lakini kulingana na msimamo wa rais kwamba hautakuwa na maandamano. So chenye na urge tu serikali kuu ya kaunti ya Kilifi ama na serikali kuu ya kaunti ya Kilifi na msimamizi mkuu wa usalama Kindiki aweze kuangalia swala mwafaka la kama ni mashtaka mwafaka kumwangalia ni kitu gani pastor alifanya. Kwa sababu ni Pastor Mackenzie ndiye alifanya swala lake ndio mpaka likazinduka haya mengine. Lakini ni kipi chenye nataka kutokana kwa pastor, kwa sababu chenye amefanya pastor amebadilisha eneo hili la Kilifi pia na eneo hili la Kwanguma kwa ujumla ameweza kubadilisha. Ameajiri takriban watu milioni 1 na wanalipwa na wanasomesha wanafunzi. Na wengine ni wazazi wetu.
Watu
Takriban milioni 1 wanafanya kazi na wanalipwa.
Wanafanya kazi hapa.
Na wanalipwa vizuri. Kuonyesha kwamba ni maendeleo ya taifa na maendeleo ya kaunti ya Kilifi kwa ujumla. Kwa sababu kusema hivyo, ingekuwa wazazi hawajibiki, ingekuwa wanafunzi wengine wanarandanda mitaani hawaendi shuleni. Kutokana na kazi hizi zimetokea hapa, wazazi wanawajibika vilivyo na wengine tunaendeleza masomo yetu. Ningeomba tu serikali iweze kutoa pasta aendelee na injili yake kama kawaida, kwa sababu hata chenye anakifanya hapa pengine kuna revenue kutoka na mijengo yake yenye anajenga, serikali inakuja ikicollect. So kama atafunga pasta na wendani, na ukiangalia mambo mengi sana ni kama ni msukumo tu wanasukuma, kwa sababu kama polisi huwezi nishika mimi na ukaniachilia tayari hata kama una evidence, kwa sababu inaonekana kama hawana evidence. So wana ile jaribu wanapata 30 days kumzuilia tu ile kuonyesha kwamba alikuwa na kosa, lakini hata mimi sioni kosa la kufunga Pastor Ezekiel. So government waangalie tu shida iko wapi, ama pengine kuna mambo gani ambayo za kumwachilia pastor na endelee na mambo yake.
Ile eneo zamani ilikuwa inaitwa Kwanguma.
Kwanguma. Wao ni Mavueni, lakini Mavueni ni kwanza Mitangoni kwenda huko chini, huku ni Kwanguma kwenda huko Mangamani kwa ujumla.
Oh, Ngamani. Oh, na saizi kume develop kunaitwa kwa Ezekiel.
Kwa Ezekiel. Kwa sababu hata mwenyewe kaangalia hivi State House kwenyewe hakuna mabendera kama venye unaona pale kwenda huko. State House wenyewe hakuna. Kilifi County Government yenyewe hata ukiangalia ofisi zake ziko tofauti, kumaanisha kume develop, kumeendelea sana, yani amebadilisha life ya huku na life ya kazi huku kwa ujumla.
Wakazi wa huku zaidi wame benefit na nini?
Ona kama wenye amejenga hizi nyumba za kurent ni watu wenye wanachukua pesa, kwa sababu wafanyaji kazi hapa ni kabila mbalimbali. Kuna Mijikenda, kuna Wabara na wengine hawana nyumba za kuishi. So wanaishi kwa hizi nyumba kulingana kwa sababu mwenye alijenga kuna pesa yupata. So akisema amefunga kule na kazi ziendelee, yamaanisha watu watahama, wataenda kwao na watakuwa na kazi tena.
Naam.
So ngomba tu serikali wachane na upasta, afuate mambo yake kama kawaida. Kama kuna wengine kuhusu Ezekiel waongee. Lakini mambo kwamba sijui aliua alifanya nini, hizo ni cheche tu za kawaida.
Bro, unakuita nani?
Mimi najulikana kama Eric Lete.
Eric Lete.
Ndio.
Eric Lete ni mkazi wa huku?
Ndio, original kabisa wa huku.
Mzaliwa kabisa huku.
Mzaliwa huku.
Unafanya biashara ama unasoma ama unafanya nini hapa?
Mimi nasoma soma.
Unasoma. Eneo hili la Mavueni. Before Ezekiel na after Ezekiel, kuna tofauti gani?
Tofauti iko tena kubwa sana. Venye alikuja Ezekiel, Basi nimeona maendeleo, kazi pia. Kama mimi tayari nishapata kazi hapa, naweza toka shule pale kaja hapa ndani hapa akafanya fanya kazi, nikapata pocket money.
Uko high school wewe?
Niko high school.
Oh, so mkishafunga ile nini unakuja unajishughulisha hapo?
Najishughulisha na kazi.
Kupata pocket money.
Pocket money.
Wazazi wako labda wanafanya kazi hapo ndani ama kuna relative wako mwenye anafanya kazi hapo ndani?
Ni ma relatives hapo ndo anafanya. Hata mimi mwenyewe nami nilifanya fanya hata ile kanisa ile mimi ndo nishaijenga pale.
Ushaijenga pale.
Nishabeba beba vyuma nini.
Okay. Maoni yako ni gani? Ungependa nini kifanyike?
Mimi maoni yangu yani ningependa ni achiliwe, make wajua mtu kama amesaidia mahali lazima kuna wale ambao watamwonea gere nini. Hasa labda ni hao wanamuonea gere.
Namuonea wivu.
Wanamwonea wivu. Mimi ningependa wamwachilie. Na pia kazi naona ndo itakuwa vizuri, make saa hii basi hata wizi waweza ongezeka huku. Make hakuna pesa.
Hakuna pesa. Tumeshukuru sana bro kwa maoni yako, na maoni yako lazima atafikia serikali. Pamoja, pamoja, pamoja. Mkono, mkono. Oh. Wanakutana ni bro?
Naitwa Josephat Salim Chivatsi.
Josephat Salim Chivatsi. Unafanya biashara hapa?
Mimi ni mshtua shirika huku sisi.
Nyinyi ni watu wa shirika huku?
Watu tunafanya kazi hapo ndani. Lakini kwa kama siku ya ibada tunaenda kanisani tunaomba.
Wewe mnafanya kazi hapo ndani kwa Ezekiel? Kazi yako ni gani hapo ndani?
Kazi yangu hapo ni kukoroga.
Oh, unakoroga.
Kukoroga.
Oh, okay. Kwa hizo mijengo ambazo anafanya.
Hizo nyumba ya mijengo yake hapa.
Okay. Kwa hivyo wewe bila shaka umekuwa ukimjua mchungaji siku zote.
Yaani wanijua, hata mimi wanijua, mimi ni rafiki yake mkubwa sana.
Hata pia
Ananijua.
Aha.
Ananijua. Na mimi sioni makosa alifanya pastor.
Tuongee kuhusu vile unamjua, unamjuaje mchungaji? Ni mtu gani?
Ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri.
Hizi tuhuma ambazo zinaendelea kulingana na wewe, unafikiri kwa nini zimekuja wakati huu?
Hizo tume
Tuhuma hizo, tuhuma kwamba kuna hili, kuna hili, wewe unaona kwa nini zimekuja wakati huu?
Hilo mimi sijui.
Hilo haujui.
Hilo sijui. Lakini unajua si Ezekiel ni mtu wa Mungu tu huku. Mtu wa Mungu sisi hatujamuona na mabaya huku kwetu mtaani.
Naam. Tangu amekuja kuna mambo gani yamebadilika huku mtaani?
Huku wametujengea, tumeenda shukuru, alitung'arishia mtaa wetu, tuko sawa, biashara zimeendelea.
Mtaa umefunguka.
Umefunguka. Tuseme kumekuwa na baraka kwa sababu ya yeye.
Sababu ya yeye. Tangu juzi, tangu amefungiwa kanisa, mwenyewe pia ameshikiliwa, kuna tofauti gani?
Kuna tofauti sana sababu biashara nyingi haziendelei.
Saa hizi.
Saa hii biashara haziendelei sababu ya huko kushikwa. Biashara nyingi haziendelei.
Maoni yako ni gani wewe? Maombi yako kwa serikali?
Mimi naomba serikali hata kama pengine alikosa ama hata kama hakukosa pia aachiliwe, ajafanye mambo zake kama kawaida vile akifanya kazi.
Aachiliwe.
Aachiliwe.
Na nyinyi mje mpate kuendelea.
tuje tupate riziki zetu huku, sababu watu wengi wanaumia sababu ya yeye alifungwa sababu ndo pasta mkubwa huku.
Mpate riziki. Kwa biashara nini, kazi haziendi.
Kazi haziendi.
Tumeshukuru sana.
Sasa tuomba Mungu aachiliwe, tumwombee hata hapo kwenye alipo aachiliwe.
Aachiliwe.
Kama serikali inasikia hivyo, hata kama itaona baadaye niione, lakini tumuombea sisi.
Wamwachilie.
Aachiliwe sababu ni mtu wetu huku, ametubadilishia mazingira yetu, tuang'ara huku Ameng'arisha mtaa.
Ameng'arisha mtaa. Huku sasa ukisema unatoka kwa Ezekiel watu wanakutambua.
Wanakutambua. Sababu Ezekiel si mtu mbaya.
Ni mtu mzuri.
Mtu mzuri.
Okay.
Hatujamsikia huku ameua, hatujasikia hata hizo kama hizo kesi nyingine basi ni za huko majuu, lakini huku kwetu hajafanya kitu kibaya.
Ah, sawa sawa. Tumeshukuru sana kwa mchango wako bro. Pamoja.